Shomari Kapombe wamehusika kiasi kikubwa kwenye kupush timu katika kushambulia, lakini pia Sakho yupo, Bernard Morrison yupo, manake pia wana Mugalu kama mshambuliaji wa mwisho. Kwa hiyo na ukiangalia namba za Mugalu katika mechi iliyopita dhidi ya Gendarmerie alifunga magoli mawili, manake anaingia akiwa na refreshment ya kutosha kwamba ni mechi ya kimashindano haya ya CAF nilipata magoli mawili.
Na confidence pia.
Lakini kwa Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ana namba nzuri pia katika mashindano haya ya CAF. Bila shaka amehusika katika magoli matatu au manne kwenye namaanisha kwenye kufunga na kuassist. Ukiondoa ile performance yake dhidi ya Red Arrows katika mechi ambazo zimefuata amekuwa na wastani mzuri hata kwenye kuopen kwamba mechi iliyopita kwamba tuanze kushinda, assist ya goli alitoa yeye kwenda kwa Sadio Kanouté. Maana yake ni kwamba
Kwenye alama zile saba pia ikiwemo sare moja ya ugenini ndiye ambaye alifunga goli moja.
yes, amefunga ile goli moja. Kwa hiyo ana watu ambao ana zile silaha zake zote za muhimu kwamba anaingia kwenye mchezo nikiwa naenda kufanya kitu, licha ya kwamba eneo la katikati la kiwanja kuna mabadiliko kidogo. Tadeo Lwanga hatujamuona kwa kipindi kirefu, amekuwa akiingia kwa dakika chache kupata game time na tumemshuhudia akiwa na wakati mzuri, lakini pia Jonas Mkude, hii ni pattern ambayo kwa namna moja ama nyingine tunakuja kuonja ladha nyingine ambayo hatujaishuhudia kwa muda mrefu, na matarajio ya watu ni makubwa kwa sababu ya uweledi na uhitaji wa matokeo na ukomavu wa wachezaji. Mtu kama Mkude amekuwa akienjoy moment tofauti tofauti, ikiwemo moment dhidi ya Nkana nadhani ambao alifunga goli zuri sana. Lakini pia ukija kwa Tadeo Lwanga amekuwa na wastani mzuri wa kucapitalize makosa pengine wao wakiwa wanakwenda kushambuliwa, kwa maana kuua hizo movement za haraka zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao wana wakati mzuri, nategemea kuona pattern yao ikiwa bora zaidi katika hilo eneo, kwa sababu licha kama mtakwenda kushambulia, kuna muda mtakuwa mnashambulia, utaji kuwa na watu ambao wanaweza kucheza kwenye nafasi, wanaweza pia kucheza kwenye mwili wa mtu ili kuokoa hizo hatari ambazo zinakuja katika eneo lao.
Salama Ngale, kuna namna nawatazama, namtazama Jonas Gerard Mkude kama mchezaji mkongwe zaidi pengine kwa upande wa Simba Sports kwa maana kwenye kikosi, lakini pia namtazama Tadeo Lwanga, performance yake kwenye michuano iliyopita ya CAF akiwa na Simba Sports Club alikuwa na performance ya hali ya juu sana.
Ndio. Yes.
Lakini hivi kwa mfano nikasema nikimuona Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Gerard Mkude, pengine kwa namna ambavyo tumewazoea kwa maana ya Lwanga njano zile za hapa na pale, Mkude pia wakati fulani wanapaswa kuwa makini sana pengine kwenye mchezo wa leo kutokana na matumizi ya VAR. Nitakuwa sahihi?
Utakuwa sahihi, lakini aina ya foul ukizitazama ambazo anazifanya Kennedy, anazifanya kumradhi, Lwanga mara kadhaa amekuwa anafanya foul ambazo zinakuwa ziko tactical sana, yani kwamba yes, lakini mpaka mwamuzi aje kumpa kadi tayari anakuwa kashafanya mara tatu mara nne, kasi ambayo shashafuta hatari nyingi zaidi.
Lwanga na Mkude. Faida kwa timu.
Kwa hiyo kama wataongeza umakini wa kuto kufanya zaidi ya mara mbili, maana yake itakuwa ni faida zaidi kwa upande wao. Lakini pia mimi naamini kwenye maturity. Kuna baadhi ya nyakati, nadhani mechi mbili zilizopita za haya mashindano kulikuwa na controversy ambayo ilitokea kati ya Mkude lakini pia na Henock Inonga.
Minonga uwanjani.
Kwa nini unalala? Sisi sasa hivi tunataka matokeo. Kwa nini unaenda huko? Sisi tunataka matokeo. Kwa hiyo huo ukomavu na huo ukongwe ambao unazungumzwa wa Mkude, unategemea kuona combination kubwa sana leo hii, na kwa namna ambavyo tunamuona Mkude anaweza kukaa kwenye maeneo sahihi pindi ambapo mchezaji anatakiwa kufika katika eneo husika. The same pia energy ya Lwanga, namna ambavyo anaweza kunusa hatari. Kwa hiyo wanategemea kuona wawe na wakati mzuri, watakuwa na wakati bora zaidi na kutengeneza mazingira ya kuua movement zote za hatari katika eneo lao la katikati la kiwanja ili kuwanufaisha kina Ben, ili kuwanufaisha kina Sakho kuwa na wakati mzuri kwenye kushambulia.
Haya, tumemtazama mwenyeji wa mchezo huo hivi sasa tukawatazame wageni kwa maana ya Orlando Pirates. Wao wamekuja vipi na wanaingiaje kwenye mchezo wa leo? Hichi ndo kikosi cha Orlando Pirates kina Dean Hotto, miongoni mwa watu ambao nilikuwa na wakati na peruzi peruzi kuhusiana na Orlando Pirates, wameandikwa kweli kweli, lakini pia Munari pia ni miongoni mwa watu ambao wameandikwa sana. Na kijaribu ukiangalia Aidan, pengine kwa ufupi ukikitazama kikosi hiki, mwalimu amekuja kwa lengo la kutaka kuachieve kitu gani?
Well, ukiangalia hiyo starting lineup ya Pirates ni almost kikosi kile kile ambacho amekuwa akianza nacho kwenye mechi zake almost zote za group stage. So tafsiri yake ni kwamba hii ndo best squad yake ambayo anaitumia kwenye mechi ambayo anakuwa anahitaji kitu. Ukiangalia wachezaji kama wakina Deon Hotto, moja kati kwangu mimi, moja kati ya wachezaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Pirates, yes, kutokana na involvement yake kwenye mashambulizi.
Kwenye mchezo wa leo.
Ukiangalia namna ambavyo Pirates wanacheza kwenye mechi zao nyingi, upande ambao umekuwa Ukigenerate nafasi nyingi za magoli ni upande wao wa kushoto ambao anacheza
Mako.
Paseko Mako ambaye bahati nzuri leo hayupo, lakini pia Dion Hotto ambaye huwa ana attack kutokea upande wa kushoto.
Bahati nzuri leo.
Bahati nzuri leo hayupo, kwa sababu kama angekuwepo ina maana ile combination yao, I mean combination yake yeye na Dion Hotto ingeweza kuwa mzigo mkubwa kwa defenders wa Simba, lakini leo hii Paseko Mako hayupo kutokana na injury. Kwa hiyo bado wana Dion Hotto ambaye always ni moja kati ya wachezaji ambao wako creative sana, anatumia mguu wa kushoto ambaye namba 11, mikimbio yake akiwa na mpira, akiwa hana mpira, mara zote imekuwa ni hatari sana. So kwangu mimi huyu ni moja kati ya wachezaji ambao ninaamini Simba watakuwa wamefanya homework yao sawa sawa kuona namna gani ambavyo wanaweza kuizuia ile mikimbio ya Dion Hotto akiwa na mpira na kuavoid zile kosa ambazo amekuwa akipiga. Lakini pia upande wao kulia nimeona pia Bandile Shandu ambaye nafikiri
Na hiki chuma kimehusika kwenye magoli 4, alafu kwenye hayo magoli 4 ambayo amefunga mpaka sasa ni wingback.
yes.
Wakati sisi Tanzania pengine au Simba Sports Club wanamzungumzia Jonas Jamini, wanamzungumzia Shomari Kapombe ambaye amehusika kwenye magoli 3 kwenye group stage.
Kapombe, yes.
Hawa jamaa wana Bandile Shandu ambaye na licha ya nafasi yake na takwimu zake kama haviwiani hivi,
Ana goli 4. Hasa huyu bwana naturally ni winga, yani kiasili ni winga, lakini amekuwa akichezeshwa either kama fullback au sometimes kwenye system ya defenders watatu amekuwa akimtumia kama wingback.
wanapaswa kumbubu.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia kimekuwa kikimpa faida yeye muda mwingi kuwa kwenye haya maeneo hatari, na kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa na akili ya kufunga na kushambulia, ndio maana imekuwa rahisi mara zote ambapo akiwa kwenye haya maeneo amekuwa na uwezo wa kufunga. So kwangu mimi huyu ni mtu mwingine hatari kwa kutazama namna ambavyo Pirates wanafanya build ups zao maeneo ya pembeni. Dion Hotto, Bandile Shandu, hawa ni watu ambao nadhani leo hii Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe plus mawinga ambao watakuwa wanacheza wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wana limit ile mikimbio yao na kuavoid mipira ya kukosa ambao wanapiga kwenda kwenye box. So
Tactically kuna kitu atakipunguza kwa Mohamed Hussein na Shomari Salum Kapombe, sio?
naam, bila shaka pengine zile overlapping runs ambazo tumezoea kuwaona Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe akifanya leo hii kuna uwezekano mkubwa zikawa limited kutokana na uhatari ambao Pirates wako nao kwenye maeneo yao pembeni. Shomari na Mohamed Hussein Tshabalala, Simba always huwa wanacheza na back four, defenders wanne, sio kwa maana ma fullback, Shomari na Mohamed Hussein, lakini ukiangalia operation yao huwa wana operate kama ma wingback muda mwingi wa mchezo. Kwa hiyo leo hii na sitarajii kuona zile runs ambazo Shomari na Mohamed Hussein wamekuwa wakizifanya kwenda kwenye maeneo ya hatari ya wapinzani watazipunguza kutokana na huo hatari ambao always Pirates wako nao.
Mko
Lakini pia hawa mawinga wawili nimeona Peter Banda kwenye starting lineup, lakini pia nimeona jina la Bernard Morrison, sio watu ambao ninaamini wataweza kucheza kama mawinga.
Na hapo hapo wakati tunawazungumzia hawa wawili, Banda, Morrison na Sakho, pengine kwa faida ya mtazamaji, na anakwenda kucheza kama namba 10 hapo kwa sababu wote watatu wamo ndani.
Sakho. Yes, namuona Pape Ousmane Sakho akienda kucheza pale Shimoni nyuma ya Chris Mutshimba Mugalu, wakati Peter Banda na Morrison wakiattack kwenye wide areas.
Mugalu. Banda na Morrison wakitokea pembeni.
Kwa hiyo Peter pamoja na Bernard Morrison ndio watu ambao pia watakuwa na kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha na provide cover kwa hawa defender mafullback wao wawili, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala ambao leo hii wana hiyo kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wanawazuia Pirates kuto kutengeneza nafasi kwenye hizi wide areas, na always nafasi zao nyingi ambazo wanatengeneza ni kwenye wide areas. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Peter Banda na Bernard Morrison watu ambao pia tunawajua naturally, sio watu ambao unatarajia kuona wakikofa kitu kikubwa wakati timu ikiwa haina.